Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes bana, lile movie letu bado linaendelea. Movie ambalo lime combine character wawili wakubwa kwa maana ya main character hapa namzungumzia Diamond Platnumz kama mkurugenzi wa Wasafi Media, lakini pia namzungumzia Majizo ama Mo J kama mkurugenzi wa EFM. Sasa ni masaa 20 tu toka Majizo atumie kurasa yake ya Instagram kuposti picha ambayo inamuonesha akiwa kwenye pikipiki, lakini pia akiwa anazungumza na mtu ambaye kwa haraka haraka sijaweza kumfahamu. Lakini pia akawa ameambatanisha ujumbe mrefu ambao ulikuwa ukisomeka kwamba mkarimu mmoja mwenye busara nyingi aliwahi kusema kuwa omba mafanikio ya haraka kuliko pesa za haraka, na kisha akasema kufanikiwa ni kuwa na mipango sahihi ambayo inaweza kukupa hela ya muda mrefu ambayo haikuumizi. Lakini hela ya haraka ni ile unaisaka bila mpango thabiti, na wakati mwingine watu hudiriki kuwa wezi na walaghai ili kupata hela ya haraka. Akamaliza kwa hashtag ya telescope. Sasa huu ni mwendelezo wa kile ambacho aliweza kumaliza wakati huo ambapo kulikuwepo na bato kubwa zaidi ya mishike mishike wa hapa na pale baina ya wafanyakazi wake wanne ambao waliondoka katika kituo chake cha EFM. Hapa namzungumzia Maulid Baraka Kitenge, Gerard Hando, Bidazan pamoja na Oscar Oscar. Sasa baada ya kuondoka hao, Diamond Platnumz aliwachukua Maulid Baraka Kitenge pamoja na Gerard Hando. Issue ikawa kubwa sana na haya yote yakapelekea Majizo kuja na content ambayo inahusiana na telescope. Telescope ni chombo ambacho kinaona mbali na kina zoom vitu kwa ukaribu. Manake content ambayo yuko anashuka nayo sasa hivi ni kitu ambacho ni kama vision, kama maono fulani hivi. Anaona mbali and then yeye analeta katika wakati huu. Ndio maana ukiangalia katika comments katika posti hii utaona kuna watu wanasema professor, vitu kama hivyo, kwa sababu ya namna ambavyo Majizo huwa anakuja na content yake. Sasa baada ya masaa 20 tu kuandika posti hii kupitia kurasa yake ya Instagram, Diamond Platnumz bana naye ameamua kuja tena kama ambavyo alikuja mwanzo. Kama utakuwa unakumbuka, Diamond Platnumz kipindi anamkaribisha Maulid Baraka Kitenge pamoja na Gerard Hando, alifanya intro fulani kama movie hivi. Lakini pia baada ya kufanya kitu kama kile, Majizo naye akaja na content yake kama movie hivi. Kwa hiyo ni movie mbili ambazo kila movie inaashiria jambo fulani. Ukisikiliza vizuri alichokuwa anakizungumza Diamond Platnumz kupitia video hiyo ambayo nimekuwekea hapo, anazungumza na mtu ambaye amemsave another one, na kitu ambacho anakisema yule mtu aliyemsave anasema kwamba atakuja Jumatano, yaani Jumatano ndio mgeni huyo anafika. Sasa alikuwa anamtaarifu Diamond Platnumz ili aweze kumpokea, na Diamond Platnumz huwa ana kadogo kwenye swala la kupokea mtu, huwa kama ni sherehe anaweza kaifanya ikawa kubwa sana. Kama ni magari basi anaweza akatoka Mbagala mpaka Sinza, yani ni mwanzo mwisho, au sio? Kwa hiyo tunazungumzia movie ambalo sasa hivi linaendelea baina ya matajiri hawa wawili, Majizo pamoja na Diamond Platnumz. Sasa kitu ambacho kinaongeleka kuhusiana na posti ambayo ameposti Diamond Platnumz ni nani ambaye atakuja kumpokea Jumatano hiyo ambayo Diamond yeye ameweza kuiaddress hapa. Tetesi zinasema kuna uwezekano mkubwa wa Bidazan kutua Wasafi Media kutokana na kile ambacho tayari mashabiki wamesha kiaddress toka mwanzo. Lakini pia kuna tetesi zingine zinasema kwamba Oscar Oscar bwana ndo ataingia pale katika kituo cha Wasafi Media. Ukipita katika comments hapa za katika posti hii ya Diamond Platnumz, yeye alikuja akaandika Jumatano, akaweka hashtag anakuja, au sio? Akawatag pale vitu vyake vya habari. Sasa alikuja Mose Iyobo akafyonza akasema kama movie la Aladdin. Akaja Baba Levo akaweka emoji za kucheka. Alikuja Karema Story akasema Oscar Oscar akaweka emoji za kucheka. Alikuja MC Garabi, moja celebrity mkubwa, akaweka emoji fulani tu hivi ya kusubiri kwa nini ambacho kinaendelea. Mwijaku pia alikuja akasema ila we Mwambino unatusumbua sana, eti anta makbula, unajua maana yake kweli wewe da. Alimaliza hivyo. Kama ambavyo utakuwa umemsikiza vizuri Diamond Platnumz ameweza kuongea neno la Kiarabu, amezungumza Kiarabu mwanzo mwisho. Kwa hiyo neno la Kiswahili pekee ambalo limesikika hapa ni Jumatano, I think. Sasa unaweza kuona nini ambacho Mwijaku naye alikuja kusema hapa, anamwambia Mwambino, hivi wewe kweli unajua neno ambalo umelisema lina maana gani? Anta makbula, au sio? Sasa ni moja ya jokes ambazo zinaendelea. Lakini tetesi nyingine za ndani sasa hizi nakupa zinasema kwamba Salim Kikeke atakuja kuingia katika kituo cha Wasafi Media. Hao na kwa nini Salim Kikeke? Kama ambavyo umejua, Salim Kikeke amestaafu katika media ambayo alikuwa anafanya nayo kazi, kwa maana ya BBC Swahili ambayo ilikuwepo kule na London Uingereza, na akasema kwamba anatoka na kwenda kutafuta maisha mengine. Sasa baada ya kutoka BBC Swahili hajaonekana akiwa katika engo nyingine ya media, lakini pia hajaonekana kusema popote kwamba anataka kwenda katika media gani. Sasa kuna issue ya watu watatu hapa. Kuna Bidazan, kuna Oscar Oscar, lakini pia kuna Salim Kikeke. Wote hawa wanahusishwa kwa ukaribu zaidi kujiunga na kituo cha habari cha Wasafi Media. Ingawaje kuna comment nyingine ya shabiki ambayo nimeiona kupitia mitandaoni inasema Oscar Oscar sasa hivi anafanya kazi huko Afrika Kusini, kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa akawa sio yeye, lakini kuna hawa watu wawili ambao sasa hivi ni kama wanapewa mashavu sana, Bidazan pamoja na Salim Kikeke. Brand alionayo Salim Kikeke ni kubwa sana. Kama Diamond ataweza kumuini Salim Kikeke kumleta Wasafi Media, maana yake ni kwamba tayari ameenda kujiongezea watu wengine wengi ambao ni wapenzi na wafuasi wa Salim Kikeke. Lakini pia Bidazan kama atafanikiwa pia kumchukua, bado na yeye ataondoka na kijiji chake, kwa sababu always tunajua Bidazan anafanya nini, au sio? Sasa kwa hiyo unaangalia nani hapa ana brand kubwa, ana influencer kubwa, kwa sababu ya namna ambavyo Diamond Platnumz anahitaji mtu wa aina gani kufanya naye kazi, au sio bana? Sasa hii issue tumemwachia Majizo, tumemwachia Diamond Platnumz. Kwenye mabano nataka nikuachie hii. Majizo bado mtu mmoja alisema, lakini pia Diamond Platnumz bado mtu mmoja anasema, ambaye yeye sasa hivi katika movie hii ambayo ameiachia amemsave another one. Maswali ambayo yanakuja kwa mashabiki ama kwa watu ambao wanafuatilia, nani atamuini mwenzake? Yani nani atacheza karata dume kati ya Majizo pamoja na Diamond Platnumz? Nani ambaye ataondoka na mtu sahihi zaidi? Issue sio nani ataenda EFM ama nani ataenda Wasafi Media kwa maana Wasafi FM na Wasafi TV, ila ni nani atakula karata dume kwa maana ya nani atachukua mtu ambaye ana brandi kubwa zaidi. Hapa nazungumzia Salim Kikeke, Bidazan, lakini pia tunajua Majizo kuna watu ambao anawawinda. Kama sio Salim Kikeke pia basi kuna mtu mwingine ambaye atatoka kwenye ukoo ule ule wa Wasafi Media kwa maana ya Wasafi FM ama Wasafi TV. Lengo ni kutaka kuonesha umwamba, ndo kitu ambacho mimi najaribu kukiona hapa kati ya Majizo pamoja na Diamond Platnumz. In same case tuko tunasubiri kuona nani atafanya chaguo sahihi zaidi. Mimi na wewe tunabaki kutizama na kusubiri matajiri hawa watamleta mtu wa aina gani katika media zao. Lengo lao ni kuhakikisha media zao zinakuwa kubwa zaidi. Diamond Platnumz anamsubiri mtu Jumatano hii. Jumatano hii kama sio Salim Kikeke basi atakuwa ni Oscar Oscar. Kama sio Oscar Oscar basi atakuwa ni Bidazan. Mimi nakuruhusu wewe useme kile ambacho unakifikiria pia. Nani unafikiri ataenda katika kituo cha Wasafi Media kwa maana ya mgeni ambaye anasubiriwa na Diamond Platnumz mpaka sasa hivi siku ya Jumatano. Lakini pia unafikiri naye Majizo atacheza karakta gani ili kuhakikisha brand ambayo wanakuja kuiweka EFM inakuwa ni brand kubwa kama ambavyo wameweza kufanya kwa mtu wa kwanza kwa maana ya Masanja. Mimi ni Voice of Siraji, nikusihi tu kusalia hapa Mwendokasi TV kwa update zaidi. Enjoy your time.
سلام سلام حبيبي. نعم، وقت مقبول، وقت ما انت فيه زين. الخميس Jumatano inshallah.